Hakuna ubishi kwamba Tanzania tumebarikiwa kuwa na wasanii wenye vipaji vikubwa sana. Yaani mtaa uko na wasanii wengi ambao wana uwezo mkubwa kwelikweli, ambao ukisikiliza sauti zao unasema kweli Tanzania tumebarikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Miongoni mwa wasanii ambao wapo katika nafasi hiyo ni LODY MUSIC. Unafahamu kabisa kazi yake ya Kubali ni moja kati ya kazi ambayo kila mmoja alipenda baada ya kuisikiliza. Tuliona wasanii mbalimbali, mashabiki mbalimbali wakicheza nayo, wakisikiliza kila wakati kwa ubora na uzuri wa ngoma ile, uandishi ulikuwa umesimama. Watu wengi wakaanza kumtegea sikio na kumwekea macho LODY MUSIC. Sasa mshikaji ameachia kazi mpya inaitwa Hachuji, na hii kazi ina siku moja tangu alipoitoa na mpaka right now ina watazamaji zaidi ya 24,000. Unaona ni bonge moja la kazi. Ukienda kuisikiliza utaamini kile ambacho ninakuambia hapa kwamba mshikaji ni miongoni mwa wasanii ambao ni hazina ya taifa, ambao wako na uwezo mkubwa sana katika kipaji chao cha uimbaji. Na labda nikukumbushe tu ngoma yake ya Kubali video ina miezi 4 tangu ilipotoka na mpaka sasa ina watazamaji 1,400,000. Na baada hapo akaachia kazi nyingine inaitwa Na Enjoy. Hii ina miezi miwili, ametoa audio pekee, ina watazamaji 147,000. Lakini sasa final jana ameachia kazi nyingine ambayo inaitwa Hachuji. Ameachia video moja kwa moja, bonge moja la kazi humu ndani. Lody anamwimbia mpenzi wake kwamba hachuji, ni mzuri kweli kweli. Yani maudhui ya ngoma hii ni kumsifia mwanamke wake, na ukisikiliza hii kazi utaelewa kabisa kwamba jamaa ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli tukimtazama vizuri baada ya miaka miwili mitatu hapa tutaongea mengine, tutaongeza hazina kwenye taifa kuwa na wasanii wengi ambao wanaipeleka Bongo Flava mbali zaidi. Na kazi hii imeongozwa na director Jozi, na video fulani hivi simple, yupo tu Lody na mpenzi wake. Haina watu wengi, ni watu tu wawili ambao ni Lody na mpenzi wake wakiwa katika hali kama hivyo. Lody anamwimbia mtu wake, mapenzi yapo ni moto moto kabisa. Na kwa unafahamu kabisa huu ni mwezi wa kwanza unakwenda kuisha, alafu unaingia mwezi wa pili, mwezi wa mahaba, mwezi wa wapendanao. Bila shaka hii itakuwa ni moja kati ya ngoma ambazo naamini kwa asilimia kubwa watu wengi wataisikiliza kwa kipindi hicho, kwa sababu ukisikiliza mashairi ya humu ndani ni mazito, hasa kwa mtu kumwimbia au kumweleza mpenzi wake. Mshikaji kwanza amejaliwa uwezo wa kuandika mashairi ya mahaba, yani akiandika mashairi kumwimbia mpenzi wake utaona kabisa kwamba kuna kitu kimeandikwa hapa. Ni content creator mzuri sana kwenye kuandika ngoma za mapenzi. Ukimsikiliza Lody, nakumbuka ile zamani kipindi kile Kasimu Mganga na ngoma zake Awena, Haiwezekani. Unaona kabisa Kasimu jinsi ambavyo anamwimbia mwanamke, utaona kuna namna fulani una feel utamu, una feel uwezo mkubwa kwenye kuimba ngoma za mahaba. Ndio pia Lody yupo katika njia hiyo. Ukisikiliza hapa unaona kabisa kuna uandishi mzuri ambao umefanywa humu na uwezo mkubwa sana katika kuimba ngoma za mapenzi. Si wasanii wote ambao wanaweza kuwa na uwezo mzuri sana wa uandishi kwenye ngoma hizi za mahaba, melody kali, unaona utulivu katika beat. Jamaa amebarikiwa kuwa na melody ya kipekee, lakini pia jinsi ambavyo anaimba kwa kubembeleza, ukisikiliza kabisa utaona ni uwezo mkubwa sana. Ndio maana pia hata ngoma yake ya Kubali watu wengi waliipenda. Unaona watu wengi waliipenda kwa kile ambacho LODY MUSIC alikifanya katika kazi ile. Hebu nipitie baadhi ya maoni ya watu kwa hiki ambacho amekifanya hapa Lody, nione wanasemaje, kwa sababu binafsi nimeikubali hii kazi ya Hachuji, yani mwanamke wake hachuji humo ndani. So nipitie baadhi ya maoni ya mashabiki wachache nione wao wanasemaje. Huyu hapa anaitwa Driki Khan, yeye amesema kaka, hongera sana, maana sio sasa, sio ulivyoanza, upo fire pamoja bro, Mungu akujalie. Huyu amesema umeweza, ngoma imefana na kuja na mimi. Huyu hapa amesema haya kaka, naona unaendeleza ukali, noma sana. Mwingine ameandika nimekubali. Huyu hapa ameandika huyu mtoto anajua sana. Shabiki mwingine amesema jamaa lifundi kweli kweli.
Shabiki mwingine ameandika Star Lody unajua sana. Huyu amesema ngoma kali sana, lyrics, vocals, beat on point. Kwa hiyo utaona kabisa kwa asilimia 100 mashabiki wameikubali hii kazi, na pengine labda wewe haujaisikiliza ama kuitazama hii kazi, unaweza usinielewe vizuri kile ambacho ninakueleza hapa, lakini ukipata muda wako kaitembelee hii kazi ya Lody Music, inaitwa Hachuji, bonge moja la kazi, na utaelewa kwamba miongoni mwa ngoma kali ambazo zimetoka mwezi huu wa kwanza, mwanzoni mwa mwaka huu, utakubali kwamba Hachuji inaingia katika listi ya kazi bora kabisa ambazo zimetoka mwanzoni mwa mwaka huu. Na mimi binafsi nafurahi kuweza kuona tumeongeza kipaji kingine katika industry, japokuwa Lody alianza kuachia kazi muda mrefu, miaka miwili iliyopita. Kazi yake ambayo ipo kwenye YouTube inaitwa Bakora. Hii ni audio pekee, ina miaka miwili, na baadaye tena akaachia video ya Bakora ina watazamaji zaidi ya 65,000. Lakini mwaka mmoja baadaye Lody aliachia kazi nyingine inaitwa Medicine. Hii tu alitoa audio pekee kwa kipindi hicho, lakini baadaye pia akaja akatoa video ya Medicine ambayo ina watazamaji zaidi ya 211,000. Lakini baadaye akaja akaachia audio ya Vibaya mwaka mmoja uliopita vile vile, lakini pia akaja akaachia audio nyingine inaitwa Forget You. Hii nayo ina mwaka mmoja. Unaona, kwa hiyo utaona kabisa kuna kazi nyingi ambazo aliziachia kwa miaka miwili iliyopita, japo watu pengine hawakumzingatia, hawakuweza kumfahamu vizuri. Baadaye wanasema Mungu akihitaji kukupa akuandikie barua. Ngoma yake ya Kubali ilikuja kuwafanya watu wengi sana kuikubali, na baadaye tunaona aliachia kwanza audio, naona, ila watu waliipenda, akawapa na video kabisa kukata kiu ya mashabiki wengi. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye ameanza muziki kwa muda mrefu, miaka miwili iliyopita, ila tunaona katikati hapa ndio mashabiki na wadau wengi wa muziki wakamtegea sikio na kumpa jicho la maana Lody Music. Kaisikilize Hachuji alafu niambie umeitazamaje. Mimi binafsi nimeikubali sana, na anasema Lody ni hazina ya vipaji Tanzania. Kaisikilize ama kaitazame alafu niambie una mtazamo gani, na endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.